Leo nimeona Meja Kunta ameachia kazi na Harmonize inaitwa Jina ya Meja Kunta, yuko na Harmonize. Harmonize anaachia ngoma na Meja Kunta, ana siku 13 ametoka kuachia Best Couple akiwa na Rude Boy. One thing, yani mimi najiulizaga swali moja. Wasanii wetu wana nini jamani? Eh? Wasanii wetu wana matatizo gani? Una siku 13 umeachia wimbo big project na Rude Boy. Big project. Project ambayo mimi na uhakika kabisa ungeweza kuipambania vizuri, inawezekana ikaja kuwa best project, kwa sababu tunaweza tukaangalia nyimbo na Harmonize akiwa na Rude Boy kwenye upande wa audio, labda tukachukulia labda wimbo wa kawaida. Of course mimi na appreciate alichokifanya Harmonize. Siwezi ku criticize niseme labda ngoma mbovu haijawahi kutoka. No way, no way. Nyimbo ni nzuri ila sio hit song. Hit song ni msanii kubahatisha. So siwezi kukaa hapa nianze ku criticize kitu alichokifanya Harmonize. Hapana. Kafanya kwa level yake. Nyimbo kama hizi zinahitaji nafasi, zinahitaji promo. Mimi nawaambiaga hiki, msanii akiwa studio, amekaa na DJ, amekaa na producer, amekaa na wasanii wenzake studio, kila wimbo utakaopigwa pale ni hiti, kwa sababu ni mara ya kwanza unausikia. Shida inakuja, mashabiki watapokea vipi? Mashabiki watapokea vipi? Hilo ndio tatizo. Na Harmonize, kwa nini mimi namlaumu kwa cha project na Meja Kunta wakati ana nyimbo yake na siku 13? Namlaumu kwa sababu hii nyimbo haijafanywa even promo. Siwezi kumlaumu. Naelewa kwenye vitu hivi viwili. Ukiona msanii hajafanya project, ujue mapokezi ambayo kapata hakuyategemea. Yamemangusha, yamekuwa ya kawaida. Anashindwa kuwekeza muda, kuwekeza pesa kwenye project ambayo kwenye jamii imeonekana ya kawaida. Mimi naelewa biashara ya muziki ilivyo. Ukiona msanii kawekeza kwenye promo kila kitu, ujue hata mapokezi ya hiyo project kwenye jamii yamekuwa mazuri. Mimi namuelewa Harmonize, lakini singetakiwa achie ngoma na Meja Kunta. Unajua collabo, mimi ngoja niwaambie kitu moja. Collabo zina vitu hivi viwili. Ikifanya vizuri umeenda, ikigoma inakufanya uonekane cheap. Hii na Rude Boy ni nafasi, ni collabo ambayo Harmonize aliipa nafasi kubwa, kwa sababu hata vitu anavyoandika mitandaoni si tunaviona. Tunaviona. Kama uliipa nafasi kubwa project yako na Rude Boy haijaenda, ungetakiwa kufanya nini? Ungetakiwa kufanya nini? Na mimi sitaki kuamini kwamba project ya Harmonize na Rude Boy haijaenda, kwa sababu nowadays, trust me, nowadays Harmonize, hasa Harmonize bro, tuinvest kwenye quality, tusitaki kuzungusha. Ukiinvest kwenye quality hautapokea maneno kama haya. Hii ni standard ambayo upo. Yaani mimi nataka nikwambie kitu moja Harmonize, na hiki nikwambia kitakusaidia, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Project nyingi, angalia project yako nyingi zinaenda kwa kiwango gani? Zinaishia level hizi. Umesharidhika na hii standard my brother? Yaani hilo ni swali langu. Invest my brother, hata kwenye ma producers. Hata kwenye producers. Ni kitu kibaya sana. Hii kitu ambacho nakizungumza kuhusu swala la promo sio kwa Harmonize tu. Wasanii wengi wakiona project haijaenda, anaiacha, anajifanya siwezi kufanyia promo. Of course utapoteza pesa, utapoteza nini, project inaia haiendi. So wasanii waga wanacheza kama kamari. Ile maana yake ni kwamba unatufanya au unawafanya mashabiki tena wahamishe upande, waanze kufuatilia ngoma yako na Meja Kunta. Kusapotiana ni jambo la msingi sana my brother. Lakini ili uweze Kuwa msanii mkubwa sometimes lazima uwe mchoyo wa kutoa collabo. Lazima uwe mchoyo wa kutoa collabo. Moja. Mbili, lazima unapofanya collabo ujue hiyo collabo inakupeleka ukiwa msanii mkubwa. So collabo unafanya na nani? Hilo swali lingine pia. Usiwe mtu rahisi rahisi tu. Meja Kunta ni mshikaji wetu. I know. Siongei kwa sababu Meja Kunta mshikaji wetu, mwanetu, mshikaji wako, mwanao sana. Yes. Sio kila mshikaji wako nampa collabo pia. Form ya Harmonize imedrop. Form ya quality ya muziki. Kwa sababu hakuna ngoma yoyote ya Harmonize ameitoa hapa karibuni baada ya Single Again imekuwa breakthrough, yani imevunja mipaka nje kila kona. Haipo. Ngoma ambayo ilikuja kumrudisha Harmonize kwenye form kidogo Me Too na Abby Chams. Ile ndio imefika mbali. Hii sio ngoma yake. Unafanya kazi na msanii kama Rude Boy, unajua kabisa hii kazi ina impact, ina faida. Hii kazi kwangu ina faida. Haya, umefanya kazi na Meja Kunta ambao mimi na uhakika kabisa hiyo ngoma haiendi. Na hata ikienda inamkuza Meja Kunta kuliko Harmonize. Kwa mfano, swala la management, Sandra, Chopa and stuff. Huwezi kumwachia msanii wako ana project kubwa akaachia collab nyingine aliyoshirikishwa na mtu. Otherwise uachie kazi yako nyingine. Huwezi ukaruhusu ukiwa kama kiongozi. Rude Boy ni msanii mkubwa Nigeria na Afrika nzima. So maana yake ni kwamba hata ungepata interview za simu za radio mbili Nigeria, ukija kwenye upande wa CV ya Harmonize, amewahi kufanya kazi na Rude Boy wa P Square. Inakuongezea credibility kwenye career yako. Sasa umetoka kufanya collabo na Rude Boy, unakuja kufanya collabo na Meja Kunta. Maana yake kwenye upande wa management kuna vitu haviko sawa. Sometimes msanii ukiwa mchoyo hata kuwanyima wenzako collabo sio roho mbaya. Inakujengea heshima. Inakufanya hata usionekane wewe ni cheap, msanii rahisi. Yes. So sometimes ni swala la management tu. Harmonize juzi umetoa management, my brother. Mimi na uhakika kabisa. I'm sure for that. Hii management ingetakiwa iwe inafanya vitu kwa mikakati. Mimi na uhakika na imani kabisa na Sandra. Sandra mimi na imani naye sana. Wala siwezi kuongea unafiki. So tunapoona vitu kama hivi vinatokea ambavyo ukiwa na management mpya tunajua vitu kama hivi lazima viwe na uwezo, unavihandle vipi kama kiongozi. Tunaanza kupata doubt. Ina maana Harmonize kwenye hii management mpya still bado yeye ni head of. Yeye ni mkubwa. Why unatangaza management? Haya, kwa mwaka huu 2025 Harmonize umefanya collab ngapi? Yaani mimi collab ambayo mimi leo nakwambia Harmonize ni collab ambayo ilikuwa na impact kwako ni collab ya Me Too na Abby Chams. Bas. Ukitoa hii ya Rude Boy. Yaani mimi collab ambazo nazihesabia kwa Harmonize yenye impact kwake ni mbili tu. Collab yake na Rude Boy, collab na Abby Chams. Kuwa msanii mkubwa haimaanishi hata uwezo wa kufikiria una wewe mkubwa kiasi hicho. Na ndio maana wasanii wanatafuta viongozi, watu wa kufanya nao kazi, kwa sababu hajakamilika. So simuone msanii kama msanii mkubwa ukasema basi hata uwezo wa kufikiria pia unakuwa mkubwa. No. Yaani wewe kuwa mkubwa umekuwa mkubwa kwa sababu ya muziki. In terms of management tayari unahitaji watu. Huwezi kuwa mkubwa kimuziki una uwezo wa kujimanage, kujiongoza. No way. Na ndio maana wasanii wakubwa wote akina Drake wana viongozi, wana management. Kwa sababu gani? Wewe mbona msanii mkubwa una management wa nini? Maana yake ni kwamba unatafuta watu ambao wana uwezo wa kukushauri vitu vizuri, wana uwezo wa kuandaa mikakati. Kwa hiki nimekuwa disappointed kwa sababu ya hiki ambacho kamfanya Harmonize. Harmonize licha ya kuwa Harmonize hafanyi kazi nzuri, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Inaombe ni hiki. Licha ya kuwa labda hakuna project ambazo zinamfanya Harmonize kuwa international kwenye upande wa kimuziki, lakini ukija kwenye ukubwa overall, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Kama hatuwezi kumshape msanii wetu ambao mkubwa, manake sisi wenyewe tuko kazi bure tu. Ukimtoa Diamond, wasanii ambao wanachuana wengine nafasi ya pili ni Alikiba na Harmonize. Harmonize kafika level ana uwezo wa kushindana na Alikiba kwenye upande wa content. Kwenye upande wa numbers Harmonize kamwacha Alikiba. Huo ndio ukweli. Kwenye upande wa numbers Harmonize huwezi kumlinganisha na Alikiba. Harmonize yuko juu kwenye upande wa numbers. Upande wa fanbase Alikiba yuko juu.
Nimeona tangazo lako mwezi wa 12 unaenda London, ila hujaweka wazi unaenda London kwa show au kwenye issue gani? Unaenda London kwa muziki gani? Unaenda London kwa sababu gani? Na ndio hiki ambacho mimi nazungumza. Umesema unaenda London mwezi wa 12 Disemba. Unaenda London kwa muziki au kuna muziki mwingine unatoka, my brother? So kwa nini ufike London upige ngoma ambazo zilishapita nyuma? Sababu sasa hivi hata ukienda kwenye show, ngoma ya Me Too utaipiga, ngoma ya Single Again utaipiga, ngoma ambazo ni kubwa. Hata Furaha, Furaha ni ngoma kubwa of course, ila haiwezi kufika, ni ngoma nzuri kubwa, so hit song. So maana yake ni kwamba kama unataka kwenda London kwa sababu ya show mwezi wa 12, tumeona kitu ambacho kafanya Diamond kwa DJ AJ, tumeona kitu kafanya BN. Hata wewe unatakiwa kwenda kufanya vile vile ukifika London. Huwezi kwenda kufanya vile kama huna kazi nzuri ambazo zinafanya vizuri, na sisi hatujakwambia. Itakuwa ni aibu unaenda pale una perform Single Again, my brother, ambaye na miaka kadhaa nyuma. Ni aibu kwa msanii kama Harmonize. Unaenda kuvimba vipi? So how? Hizi ngoma lakini MEJA KUNTA ama? Huwezi kwenda kuvimba, hata wewe confidence hutakuwa nayo. Utakuwa na confidence gani? Umefika London, confidence gani utakuwa nayo ya kimuziki? Huna kazi mpya inayofanya vizuri international. So lazima tukuchallenge my brother. No, so kwa ubaya. Huna kazi inafanya vizuri international currently. Umefika London unapiga Single Again ya miaka kadhaa nyuma. Why? Wakati mwandishi mzuri, una kila kitu. Yaani Harmonize kwenye upande wa kisanaa kakamilika kila engo. So London unafika mwezi wa 12, una kazi gani ya kukupeleka London? Muda bado unao. Muda bado unao. Miezi karibia mitano sita. So hiyo miezi iliyopo mitano au minne una uwezo wa kutoa kazi kubwa. Katafute kina Burna Boy kama una uwezo wa kugawa collab kama Njuku kina Rema, akina Davido kama wanagawa collab kama Njuku, tafuta Diamond huyo hapo. Wala tusiende mbali, Diamond huyo hapo. Angalia show ya BN jana si juzi London. Angalia show ya Diamond London, ana Komasava, ana shoe, si ana nini. Angalia ngoma anazopiga. Na angalia collab za Diamond anazozifanya kina Shiley, akina Skylar Taylor. Unafanya collab kwa strategy, mipango. Na ndio maana mimi nilikushauri kwa Diamond, iga strategy, usiige lifestyle yake. Ukiiga lifestyle ya ma private jet anakusaidia nini? Iga mipango, angalia collab zake Skylar Taylor, collab sasa hivi inapigwa Mambele. Fanya collab si na Shele inapigwa London huko wapi Mambele. So umeshaelewa? Iga strategy. Lazima utengeneze msanii mwenzio awaze, naipata vipi collab ya Harmonize? Naipata vipi verse ya Harmonize? Mimi nilipata story moja ya DJ Khaled wakati anaitafuta collab na Jay-Z. DJ Khaled aliondoka Miami akaenda New York, kaenda kupanga karibu na studio anayorekodi Jay-Z, kapanga karibu studio anayorekodi Jay-Z, ili tu akimwona Jay-Z anaenda studio na yeye anaenda pale. Yaani mtu atumie jasho kukupata. Wewe si msanii mkubwa, brand kubwa. Huwezi kuwa cheap kila msanii piu piu collab, piu piu collab. Haya ni maoni yangu kuhusu wewe my brother. Sio kwa ubaya, sio kwa nini. Ni just kuongea kwa ajili ya kushape na kujishape my brother. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama na Mbanga, tukutane next time. Ciao.